Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza nashukuru Allah jala jalal, ni muda watu hawajaniona katika kamera hizi na kuniona katika shughuli hizi muhimu za dawa. Leo tumerudi katika mji wetu wa Mwihoko. Alhamdulillah, kama unaona afya inazidi kurudi. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi nashukuru wengi ambao wamenijulia na kutaka kujua shida yangu ilikuwa nini, na alhamdulillah kwa uwezo wa Allah shida hiyo inazidi kuondoka, nazidi kupata afya, nazidi kupata nguvu. Hapa tuko ni katika msikiti wetu wa Jamia Mosque Kizito, na hata kama tumekuwa wagonjwa, lakini shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Unavyoona tumekuwa na mjengo mdogo hapa. Hii sio ile ambao tulikuwa nao pale mbele. Huu ni mjengo mwingine mdogo kwa ajili ya nyumba ya muadhin ambaye atakuwa pia akisaidiana hapa na imam. Unapoona tulianza kwa kukata zile vyuma kama kawaida. Tulianza kwa kukata hizo vyuma ambazo zilikuwa hapa juu kwenye hii nyumba. Hii nyumba ambayo saa hii tumefika sehemu ya roofing. Hii nyumba inahitaji mabati 7 na bao kiasi ya kuweka roofing ndio iweze pia kupigwa plaster na kuweza kupigwa nini floor. Ni nyumba dogo tu, badala ya mwadhini akija kukodisha nyumba tena ni gharama zingine. So huu ndio mpango ambao tumekuwa nao recent katika madrasa hii yetu. Hii ni kwa ajili ya madarasa bado na kuendesha msikiti. Hii ni nyumba ya muadhin ambaye pia atasaidiana na mwalimu. Pia tumefanikiwa kuwa na mlango ndio huu wa kuweka kwa hiyo nyumba already uko tayari. Kama hujasahau, hii ndio nyumba ambayo tulijenga ya maalim, ya imamu yani, na hii ndio madrasa hii iko hapa, ni darasa. Hizi vyuma tumekata kutoka juu na tunaenda polepole tu. Hivi karibuni utasikia tena tumeanzisha darasa la pili kwa ajili ya wanafunzi kusoma pamoja. So tunashukuru kwamba hata tukiwa katika vitanda vyetu, tukiwa tumelala vitandani kwa ajili ya maradhi, shughuli za dini zinaendelea, na hii yote ni Allah, sio sisi. Allah ndiye anaendesha mambo yake, na tunashukuru kwa wale wachache ambao tunashirikiana nao kila wakati. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakiniombea dua. Unapoangalia alhamdulillah, hata kitambi kimeanza kurejea rejea. Macho yangu yalikuwa very weak, yamekuwa strong. Sauti kitaka mpe huyo maiki already imeweza kureflect vizuri. Kwa hivyo dawa, tupatane katika dawa mitaani ambayo tunaianzisha rasmi siku ya leo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukiangalia pande nyingine unamuona Alhaji Sheikh Saidi Mwirigi, huyu ndiye amekuwa alhamdulillah afya mzuri, na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumweka katika hali kama hizi, kwa sababu yote ni neema ya Mungu, hata sio yeye, ni Mungu ndiye amemweka mahala alipo. Na nyuma ya kamera kama desturi tuko na Ustadh Hussein Mweja akiwa tayari kuendesha dawa mitaani katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nawashukuruni na waombea dua wote walioko katika nchi mbalimbali ambao wamekuwa wakinikumbuka, ndugu zangu kutoka sehemu mbalimbali ambao wamenipigia kunijulia. Mwenyezi Mungu awape afya, nguvu, shifaa. Wengine mtu alikuwa akiniambia, Sheikh bana, naona umedhoofika kidogo, nunua matunda. Allah aweze kuwabariki wote. Mwingine anasema We shekhe unatakikana ukule sukuma sana. Ndivyo hivyo ndio kupendana. Mwenyezi Mungu anasema Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo insha Allah tunataka tumalizie hii nyumba kidogo na Mwenyezi Mungu ataweza kuwabariki. Imebaki gharama kidogo sana, hata ifiki shilingi elfu, hii ni kama shilingi 30,000 peke yake tuweze kukamilisha nyumba yenyewe ambayo ni nyumba ya muadhini insha Allah iliyoko mbele yetu hapa, ambaye pia atakuwa ni ustadhi, pia anasaidiana na imamu kufundisha madarasa. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.